Masale Nasr Al-Bush kutoka Tabora, mwakilishi wa Al-Wadud. Na leo nimekuja kufungua kisima chetu cha Al-Wadud. Mwenyezi Mungu awajalie Al-Wadud, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa, ikiongozwa na shehe wetu Abdul Kadir Jawadhani. Nipo katika kijiji chetu cha Mamboleo katika mkoa wa Tabora. Nikuja kuwafungulia kisima. Mwenyezi Mungu awajalie Al-Wadud. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Kwa jina naitwa Salma Saidi. Nashukuru sana kwa kutuchimbia kisima hichi. Tulikuwa tunahangaika sana kwa ukame wa maji, tulikuwa tunapata maji mbali, tulikuwa tunachangia maji na ng'ombe, minyama. Ila sasa hivi mmetutoa wanawake ndio kichwani, tunashukuru sana.
Mimi naitwa Halima Shabani, Shabani Musa Mayala. Tunaomba na sisi tuchimbiwe maji. Tunahangaika sana, yani maji yale tunadumbukiza miguu mle ndio nateka. Ina maana tukichimbua na sisi kisima kama hiki itakuwa nafuu sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jina naitwa Halima Sale Nasor, mwakilishi wa Al-Wadud kutoka Tabora, na leo nimekuja kufungua kisima chetu namba 42. Mwenyezi Mungu awaweke jana maiti wetu waliokwenda mbele ya haki. Ndugu yetu Hamis bin Ubesh alitoa Ali. Mungu amweke ndugu yetu Hidat bin Nasir alitoa Ali, aondoshee adhabu za kabri, makaburi yao yawe miongoni mwa bustani ya peponi. Nikiripoti kutoka Tabora ni mimi Halima Sale Naso Al-Blush. Kisima chetu namba 42. Mwenyezi Mungu awaweke jana maiti wetu waliokwenda mbele ya haki, aondoshee adhabu za kabri, awape kauli thabit, makaburi yao ya miongoni mwa bustani ya peponi. Awajalie Al-Wadud, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Ikiongozwa na kaka yangu shehe wetu Abdul Kadir Jawazan, hatuna cha kumlipa kwa kazi anayoifanya hii.